Ya wahuni ambayo huwahusisha vijana kwa asilimia kubwa hulaumiwa kwa kuchangia kudorora kwa usalama katika mitaa ya mabanda, haswa kwa kuendesha wizi wa kimabavu kwenye mitaa hiyo. Mwanahabari wetu Boniface Barasa amekutana na kundi la vijana lililoasi uhalifu katika eneo la Kipsongo viungani mwa mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, na kuandaa simulizi ifuatayo.
Makazi haya yenye mabati kuukuu na mitaro yenye maji taka ndio taswira inayotupa mwaliko katika mtaa wa mabanda wa Kipsongo, mtaa ambao katika siku za awali umekuwa ukigonga vichwa vya habari kutokana na utovu wa usalama. Wengi wangehusisha mtaa huu na wahuni ambao huendesha wizi wa kimabavu kwenye mitaa mbalimbali viungani mwa mji wa Kitale. Hapa tunakutana na kundi la vijana la Kipsongo Youth Umbrella linalowajumuisha waasi waliopiga teke uhalifu. Wamejihami kwa magwanda rasmi wakiendeleza shughuli ya kusafisha mtaa huu, baadhi yao wakizikusanya taka huku wengine wakizoa taka hizo na kubeba kwa bero na kuziteketeza moto.
Hii ni community work.
Kuja kuka na hiyo wheelbarrow.
Tatizo la maji taka limekuwa kero kwa wenyeji hapa, hasa kwa kuchangia mkurupuko maradhi mbalimbali na kuwashinikiza vijana hawa kuwa majabali wa kitongoji hiki. Lakini ni sababu ipi iliyopelekea vijana hawa kuasi uhalifu mwaka 2015 na kuasisi kundi hili?
Tulianzisha hii group kwa sababu hii ni mtaa wa mabanda, hatuna kazi, maisha iko chini, na shughuli ilikuwa inaendelea hapa ni shughuli mbaya, kupigana ngeta. Sasa tukaona njia mzuri ni tukuje pamoja kama vijana, tukuwe na lengo kama vijana, ili tujikomboe na kuchange image ya hii area.
Tulikuwa vijana wabaya sana, na hata tuko tunapenda kuona mtu na kitu yake. Wakati simu zilitokea, ilikuwa ya kwamba ukiona mtu anatembea na simu, ilikuwa hiyo ndio kitu yenye unaweza chukua kwa sababu itakusaidia kesho.
Na je, kundi hili linapotoa nafasi kwa waliobadili hulka ya uhalifu linajihusisha na shughuli zipi kando na usafishaji wa mtaa huu kwa kuzoa taka?
Tulianza na table banking kama vijana. After table banking ikapick, tukaanza ku give out loans in ourselves, sisi wenyewe kwa wenyewe tunaanza kukopeshana pesa, at least kila mtu kujikomboa. Shughuli nyingine yenye tunafanya community work, that is garbage collection. Tunazunguka within the area ku clean area, kutoa ile image ya slums.
Hatua hiyo inatushinikiza kufika katika mojawapo ya biashara inayoendeshwa na kundi hili katika mtaa wa mabanda wa Shanti, kilomita 1 hivi kutoka mtaa wa Kipsongo.
Hawa ni vijana wamejituma, wamefungua project yao, ameajiri watu kadhaa, kuna saloon, kuna kinyozi na pia si huwa tunanyolea hapa, na nashukuru Mungu kwa hiyo.
Wamejaribu kuelimisha vijana jinsi ya kuishi, wameanzisha maendeleo tofauti tofauti. Kama hii salon yenye niko ni kijana yule alikuwa mbaya, lakini saa hii nashukuru Mungu juu amebadilika na anafanya kazi kwa ujumla akielimisha vijana jinsi ya kukaa mtaani.
Kando na kuendesha biashara ya kinyozi na ususi, mkabala wanaendesha biashara ya kuonesha filamu.
Sasa mimi
Baadhi ya wanachama wamekiri kuhusika na wizi wa kimabavu mitaani na hata kuwa wanachama wa magenge hasimu yaliyokuwa yakitatiza usalama wa mji wa Kitale na viunga vyake kabla ya kuasi uhalifu huo.
Nimekuwa kitu kama nitasema tu kukuwa mhalifu, na uhalifu wangu ulikuwa ni kama ndio nipate income, because mnajua maboi, ukikosa kitu na ukuwe na tamaa ya kupata kitu utafanya kitu ambacho hakistahili. So nilikuwa natumia kitu kama kutumia njia ya ubavu ndio nipate, but I thank God nikajipata nimejiingiza kwa group. As in size vile niko hivi naongea hivi, niko na video pale Kipsongo, niko na video pale Shanti, whereby nimekuwa nikikopa loan kidogo na najiendeleshea kiasi.
Kiukweli leo hii ambayo nimesimama hapa si kwa maana mimi nilikuwa mzuri hapo nyuma. Nimekuwa na kitengo tofauti na ambacho kitengo kilikuwa kinaitwa waasi. Whereby tujiite hayo majina kwa sababu ya shida. Ilikuwa mtu akitaka kututafuta na tutafuta tutumie vibaya ili sisi tupate kile ya kuweka tumboni. Lakini leo hii kwa sababu ya shida ambazo zimetukuta kabisa na ili kubadilisha maisha yetu, tukajiunga na hiki kikundi ambacho kinajiita Kipsongo Youth Umbrella.
Akina dada nao hawajaachwa nyuma na kusimulia aliyowafika Kisa uchochole uliwakabako siku za awali, japo siku za halafu moshi wa matumaini unafuka.
Nilikuwa najiuza kwa shilingi 50 ndio watoto wapate kukula. Juu bwana ana namna anakuja amelewa. Imesababisha hii kikundi tangia nijiunge nayo. Nimeanza kufanya biashara ya kuuza mahindi, mboga. At least saa hii tukisave table banking naweza kopa loan, nikuje hata niweke stock. Biashara ya kujiuza niliwacha. Hata nashukuru Mungu saa hii nilidhani nitakufa ukimwi. Lakini kupitia kwa hii kikundi saa hii nimeenda kujipima sina ukimwi. Imenibadilisha mpaka saa hii nimekuwa msichana mzuri, mwanamke mzuri wa kulinda ndoa na kuchunga watoto.
Kwa sasa kundi hili linalenga kujenga nyumba za kupangisha ili kuwakodisha wanafunzi wa chuo cha kitaifa cha kiufundi cha Kitale.
So ombi langu, ninaomba wahisani kuanzia kwa mtukufu Rais Muigai Uhuru Kenyatta na viongozi wengine wa serikalini waje wasimame pamoja na vijana wa kitongoji hiki. Tarehe 30 mwezi huu tuko na harambee hapa Kibusongo Center ili kutuwezesha ya kwamba tuweze kuraise hii pesa. Na pesa ambayo tunadaiwa hivi sasa na mwenye shamba ni hundi milioni 1.5.
Sisi kitu tunaomba kama vijana ya Kipsongo ama vijana wenye tulikuwa wabaya Kipsongo na tumekuja tumeshikana pamoja, tunaomba majirani na marafiki na waheshimiwa wenye wako karibu ya kwamba watusaidie ya kwamba huyu jamaa tuchanganye hii plot, kwa sababu tuko na vision ya hii plot, tutakuja kuijenga kwa sababu ya polytechnical, ya kwamba itusaidie hiyo rent ikikuja tuwe tunaiweka kwa account itusaidie pakubwa.
Wananchi wameiarifu runinga hii kuwa tangia vijana hao kuasi uhalifu, usalama umeimarika kwa pakubwa katika mitaa hii ya mabanda.
Kitambo ungeibiwa TV, ukienda kuoga ukirudi unapata TV hakuna. Ni kwa sababu anatafuta hiyo kidogo ili aende auze aweze kupata pesa. Lakini sasa ningependa tu kuwashukuru vijana hao kwa sababu ya kuamua kuanzisha kikundi hiki cha Kipsongo Youth Umbrella ambayo kwa sasa imetusaidia sisi kama wakaaji, hatuna wasiwasi kabisa.
Kundi hilo limewajumuisha vijana waasi wasiopungua 80 na kuendesha shughuli hizo za kujinasua kutoka katika uhalifu pamoja na kutoa ushauri nasaha kwa wanarika katika mitaa hii ya mabanda. Ama kweli mui huwa mwema. Suala la uhalifu wa mwiba wa kujidunga katika mitaa ya mabanda hasa kwa kuchangia kuzorota kwa usalama miongoni mwa wakazi, na hivyo kundi hili limeghairi kupiga teke na kupiga kisogo masuala ya uhalifu na kuwa wajasiriamali. Boniface Barasa, TV47, mtaa wa mabanda wa Kipsongo kwenye eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia.